Karibishe mchungaji.
Tumelisha na neno la Mungu wakiwa watoto wadogo, tukawapeleka Sunday school, tukapeleka kanisani, na siku ya leo jana pia wakawa na sherehe. Nataka niwatangazie kwamba sherehe hii ni sherehe maalum, sherehe ambaye Mungu mwenyewe pia aliongea ikiwa ni ahadi pamoja na baba wetu wa imani Abrahamu. Akasema hii ndiyo ahadi kwamba kila kijana, that is in Genesis 17, kila kijana uzao wa tumbo wako. Nilikuwa naongea na huyu Abraham, kamwambia atatairi, hata anatairi na anakuwa mtu mzima. Pia alikuwa ananena, Mungu akanena mambo mengi mahali pale kuhusu hiyo ahadi. Tunaona kwamba hata katika Biblia kuna watu ambao waliweza kuongea na Mungu moja kwa moja. Nuhu pia alipewa ishara ya rainbow kwamba utakapoona hii, yeger chepkino bor komekoroboni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu siku ya leo kwa sababu ni Mungu wa ishara. Sisi kama wazazi, nataka niwapongeze wazazi wa vijana hawa kwa sababu walichagua njia nzuri kwamba vijana wetu wakapate kutahiri kwa njia inayofaa, njia ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. So siku ya leo tumekuja kusherehekea mahali hapa ushindi wa Bwana, kwamba vijana wetu wamekuwa pale kwa ile wiki, wamekuwa pale wakafundishwa neno pale. Nakumbuka mara ya kwanza nikienda nikakutana na dada wetu Cecilia, mchungaji wetu, na assistant pastor wetu Franco pale kwa Joel, na tukapanga program ya kuweza kufikia vijana kwa mafundisho pale katika ile nyumba yao. Na nikashukuru mama Mrs. Joel na Cecilia wakawa pale, nikaona wako na ujasiri na wakafanya kazi hiyo kwa roho moja, roho safi. So pia sisi kama wachungaji tuliweza kufanya kazi yetu. Mimi nakumbuka nilikuwa nachukua lesson ya physical life. Joshua akachukua spiritual life. Tulikuwa na mambo ya social life. And we saw so many things. Tuliwafunza mambo mazuri. Vile mzazi Joel amesema ni kwamba vijana hawa niliona kabisa ni vijana ambao wako na discipline. Vijana ambao walinipokea pale, nikakaa na wao karibu 3 hours. Tukijadili vile maisha ama physical life inavyokuwa. Mambo mengi katika physical life tulijifunza, mambo ya kutumia dawa ya kulevya, mambo mengi. Nikawajulisha kwamba pia mmekuwa watu wazima, what are you supposed to do? Nikawafunza mambo mengi kuwa mtu ambaye amepita kutoka utotoni mpaka amefika katika kuwa mtu mzima. So siku ya leo ninafurahi kwa sababu tumetimiza ahadi ambao Abraham na Mwenyezi Mungu waliahidiana kwamba vijana waweze kutahiri. Lakini siku ya leo sitaenda pale sana kwa sababu hii ni wakati wa kusherehekea ushindi wa Bwana na kuongea na vijana wetu. Nikitaja pia wazazi nikiwapongeza kwa sababu ya kulea vijana wao kwa njia inayofaa. Unapotazama vijana wetu mahali hapa, ni vijana ambao ni naona wamelishwa vizuri. Wamelishwa vizuri chakula cha kimwili, wamelishwa pia chakula cha kiroho. And they are very free. Ni watu wako na ujasiri sana. Ikanipeleka katika neno katika kitabu cha ya Methali 1 mstari wa 7, mahali Suleiman alikuwa anaongea pia. Akaleta mambo mengi, mambo mazuri kwa vijana wetu. Akaongea na watu ya wakati ule, pia wakaongea na sisi wakati huu. Nina ujasiri, nina uhakika kwamba Mungu ana kusudi nzuri juu ya watoto wetu. So nataka tusome tu katika hiyo Mithali. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba wetu mtakatifu ya watakatifu, tunakushukuru Jehova Jioni ya leo kwa sababu umetenda mema. Jehova, umetamalaki mahali hapa. Asante ni kwa sababu ya familia ya Joel ambaye alichukua nafasi ya kukaa na vijana wetu kwa utakatifu kule nyumbani. Mungu wetu, bariki jamii hii, mwinue jamii hii Bwana. Asante ni kwa sababu ya familia ya Koskei pia siku ya leo wameweza kutukaribisha mahali hapa ili kusherekea ushindi wako Bwana kwa vijana wetu. Umbali huu Bwana umekuwa Ebeneza katika maisha yetu. Asante ni kwa sababu ya wapendwa ambao wamekuja kushiriki kazi hii pamoja Jehova, kwa mioyo yetu. Tuna la kukusema Jehova, tuna shukurani ndani ya mioyo yetu kwa sababu tunapoona vijana wetu wanatahiri kwa njia inayofaa, kwa njia safi, kwa njia ya kukutukuza Jehova. Tunakushukuru kwa sababu umetenda. Baba wetu, tuko hapa na viongozi wote ambao wamemcha Mungu, wapendwa ambaye ni watoto wako. Kuna pia wale Bwana wamekuja mahali hapa na labda hawajakujua. Mungu wetu, kutana na wao Jehova. Asante kwa sababu ya wachungaji wote ambao wamekuja tushirikiane pamoja kwa kazi hii. Wewe Mungu tubariki sisi pamoja. Naomba uwepo wako kuwa pamoja nasi mahali hapa. Hata neno hili Jehova iwe ni neno la kutujenga siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu ni baraka kwetu. Neno lako ikasema watoto ni baraka, na tunajivunia kuwa na watoto. Hata siku ya leo tunajivunia vijana wetu kama kanisa, kwamba Jehova wakaendelee kukumcha Jehova ama kukuenzi katika maisha yao, wakutambue Bwana katika maisha yao. Wanapokuwa Bwana wakuwe wakijua kwamba wewe ni Mungu ambaye wewe ni mwanzilishi na mwisho wa maisha yao. Kama wazazi tunawatakia heri, tunawatakia fanaka hata kwa masomo yao. Mungu tunakurudishia shukrani kwa sababu Mungu hata mtihani, matokeo ya mtihani wa wale walifanya mtihani wa class 8, Mungu uliwaonekania. Na siku ya leo tunashukuru ndani ya mioyo yetu kwamba umewashindania. Sisi kama wazazi Bwana ukatufungulie njia ili watoto wetu wakapate mashule ambao walijaza kuanzia kesho wanapofanya selection Jehova, wakuse wote ili watende mema, ili watoto wetu wakaenda katika hatua nyingine ya kusoma shule za sekondari, na utukufu na sifa zitakurudia katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amina. Na neno la siku ya leo imetuongelesha vizuri kwamba kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima. Kumjua huyu Mungu ni kila kitu kwa maisha. Kuwa katika uwepo wa Bwana ni kila kitu kwa maisha yetu. Mimi nina ushuhuda kwamba kumcha Mungu na kumtegemea Mungu kuna mambo mazuri. Hatungekuwa vile tulivyo kama si huyu Mungu. Vijana wetu tuliongea pale katika ile nyumba yenu, nikawaambia kwamba katika maisha ijayo uwe ni mtu ambaye unaamini Mungu na unategemea Mungu. Wazazi watakaposimama mahali hapa na kunena, wanasema kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Sisi kama wazazi tumebarikiwa na watoto. Tumepewa watoto na Mwenyezi Mungu. Wale labda ana mtoto amekuwa akiomba unipe mtoto. Na Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu ametubariki sisi na watoto. Na siku ya leo tunajivunia watoto wetu. Vijana wetu na watoto wetu ambao wako katikati yetu siku ya leo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninapoona vijana kama hawa, ninaona kanisa ikiendelea, ninaona kanisa ikiendelea kunawiri kwa sababu vijana wetu wanakuja wanashikilia ushukani wakiendelea katika maisha yetu ya baadaye. So wazazi sisi ni Mungu ametubariki na hawa watoto. Je, tunawalisha hawa watoto namna gani? Tunawalea namna gani? Kwa sababu Mungu ameweka katika mikono yetu. Kuna wazazi ambao labda wananena kinyume na neno la Mungu, wananena mambo mabaya kuhusu mtoto. Unakuta mwingine anamwambia mtoto we ni mjinga. Unakuta mwingine anamwambia mtoto we huwezi. Watoto hawa wale vile wamebakisha sasa ni kuendelea na kusoma. Vijana niliwaambia kwamba hakuna kitu kingine. Msiende kule nje na mwanze kusema kuna kitu tulibakisha, kuna kitu hatukupewa, kuna kitu ambao labda hatukupata tukiwa pale. Nataka niwatie moyo siku ya leo kwamba yale yote ilifanyika pale, yale yote mmefunzwa pale, hiyo ndio mwisho. Ukitaka kuenda nje kutafuta mambo mengine kule nje, hiyo ni shauri yako, kwa sababu baba yako angekuambia kuna kitu kingine umebakisha. Sidhani kama kuna mzazi alienda pale kwa watoto hawa Na kuwaambia kwamba hii ni nusu ya ile ungeenda. Kuna mzazi alienda akapeleka ujumbe kama huyo. Hakuna kitu kule nje. Nikasikia mahali kwamba kuna wale ambao bado wako gizani. Wanasema ni vizuri kwa sababu nyinyi watu wa kanisa mumepeleka watoto wenu kanisa. Sasa tunawangoja nyumbani, watakuja kununua sijui nini na nini. Mimi nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, wewe ni muweza yote. Watoto wetu ambao tumebarikiwa nao ni wewe Mungu utawazingira. Tunawazingira watoto wetu na damu ya Yesu Kristo, kwamba hawataenda nje tena. Hawatakuwa ni watoto ambao wanatuletea stress. Hawatakuwa ni watoto ambao wanatulet down, lakini ni watoto ambao watasimama na kufuata mwenendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So neno ikaendelea kusema kwamba ache sheria ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu ambao wako mahali hapa, Biblia imesema kweli dhahiri kwamba fuata mafundisho ya baba yako. Yule mtu anaelewa mtoto kabisa ni baba. Yule mtu anaelewa mtoto wake kabisa ni mama. Your first teacher ambaye alikufanya ama ukacheke. Unakuta mama sasa ile mtoto amezaliwa, unaona anaongea na mtoto mdogo kana kwamba anaongea na mtu mkubwa. Ama sio hivyo wa mama? Bwana Yesu asifiwe wa mama. Unaweza kuta mama ako na mtoto tu mmoja wa kwanza, lakini unapopita pale nje unasikia akiongea na mtoto kana kwamba ako na mtu mkubwa. Your first teacher ambaye alikaa na wewe anajua hisia zako ni yule mama. Biblia imetuambia kwamba fuata maagizo ya baba yako. Usikute marafiki ambao wanakuambia tufanye hivi. Tufanye kinyume na neno la Mungu. Biblia imesema fuata maagizo ya baba yako na usisahau kufuata sheria ya mama yako. Kuna mtu mwingine hapo Biblia imetaja kweli? Imetaja nani? Baba na nani? Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa baridi. Imetaja baba na mama kwamba ukafuate maagizo ya baba yako. I don't think that yani siamini kwamba kuna mama ama baba ambaye anaelekeza mtoto wake mahali pabaya. Kunayo mahali hapa. Mi chi ireyu nemuche konet lakwenyin oret nemonoton. Kuna mtu kama huyo hapa? Bwana Yesu asifiwe. Miten en tuyoni chito nemuche konet lakwenyin kinyume na neno la Mungu? Kila mmoja wetu tunatakia watoto wetu nini? Heri. Tunawatakia fanaka. Kitu imebaki ni masomo. Vile nilikuwa nawafunza pale about social life. Now that you have changed. Si kama vile ulikuwa unaongea kama mtoto, unaongea sasa kama mtu mzima. Lakini wazazi tusiachilie kwamba wamekuwa watu wazima, tuwache hivyo. Kumcha Mungu, Biblia inasema ni chanzo ya hekima. Kaendelea kwa mstari wa 9 akisema, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mtoto mwenye heshima anaonekana. Mtoto ambaye shetani anatumia anaonekana. Lakini imesemekana yale maagizo babako anakupa na mama yako anakupa, inakuwa ni kama kitu ambaye umevaa shingoni. Naona umevaa kitu shingoni siku ya leo, kwamba hiyo kitu umevaa shingoni inametameta. Utakaposikia maagizo ya baba yako, utakuwa ni mtu wa kung'aa, mtu ambaye anaheshimika katika jamii, mtu ambaye ama huyu mathe anasema nini, unaniambia nini, nimekuwa mtu mzima. Anaanza kuwa sasa na ile kiburi ya kusema nimekuwa mtu mzima, unaniambia nini? Let me tell you, my friend, that our parents, wazazi wenu wana ile tunaita hekima ya kupita, inayopita yako. Kwa sababu wewe ni mtoto, amekuzaa, amekuangalia, anajua hisia zako, anajua saa zile umekasirika, anajua saa zile umefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anakujua vizuri. The first friend that you should have is your parent. Ya pili ni mwalimu kule shuleni. Wengine ni marafiki wa kukupotosha. Wengine ni watu ambao wanakutakia ushuke chini ama anakushusha. Kanisani, mtu ambaye ni rafiki sana, ambaye atakuambia ukweli ni mchungaji. Kimbilia hawa watu watatu. Pia wao ukiwa shuleni, pia friend to your teacher. Talk to him. Hiyo ni kumcha Mungu. Kitu mwingine ambaye inafaa usikize wazazi wako ni ile experience wako nayo.
We have been where you are. Eh? Mwalimu Joel amekuwa mahali huko sasa akiwa baba. Amepitia, anajua ni nini unahitaji. Anajua ni nini unapitia. So they have a lot of experience. So usidharau. Eh? They also have wisdom. They are wise people. Anaweza kukuambia fanya hivi na ukifanya kinyume utajuta. So we know so many things. So it is good to listen to our parents. It is good to listen to the people who are elder than you, ambao wanafaa kukushughulikia. What is the beauty of listening to your parents? What is it that they have? Their wisdom is like graceful jewelry, like accessories want to make more attractive, beautiful, or handsome. Eh? Their wisdom. Their wisdom. Maarifa yao ni kama kitu inang'aa. They have wisdom. So listen to those parents. Listen to those parents. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi kwa wazazi, kuna mambo ambayo hatusemi mbele ya watoto ama hatuwaambii. We need to encourage them to work hard. We need to tell them good things about their lives. Kuna hiyo vitu ambao hatuwezi sema kwa vijana wetu ambaye wamekuwa ni wazima vile wamekuwa. Kuna mwingine mzazi anasema, "I wish singekuzaa." Hiyo jambo ni mzuri kumwambia kijana ama kumwambia mtoto yeyote? Hiyo ni laana. Yani, I would wish. Yani, ni kama singekuzaa. Kuna mzazi anatakia mtoto hivyo? Ama huwezi pita mtihani, ama huwezi endelea. Sisi wazazi, Mungu ametupa baraka ya kubariki watoto wetu. Lenchi lakwet isire sukul. Lenchi lakwet ochomi. Lenchi lakwet imuche. Kuna wengine wanamwambia mtoto, "Wewe ni mpumbavu, wewe ni mjinga." Unatarajia huyo mtoto apite shule kweli? Tayari amekubali kwamba yeye ni mjinga. Mzazi si amesema, "Mimi ni mjinga"? Kukawa na mama moja ambaye mtoto wake alipopeleka shule, ikawa ni vigumu sana kupata mafundisho ya mwalimu. Mpaka walimu wanasema, "Mama, kuja kule shuleni siku moja, mtoto wako kabisa is unteachable." Lakini walimu hawakumwambia mtoto. Mama akakuja, mwalimu anamwambia, "Hatuwezi funza huyu mtoto wako, tumeona ni kama ako na some disabilities." Mama kumchukua mtoto nyumbani, akaenda akamwambia, "Unajua kwa nini umetoka hii shule, daddy? Wewe ni mwerevu kuliko wale wote wako shule." So mtoto akikutana na wengine anamwambia hao wengine, "Nyinyi mnafunza wazazi nyinyi wajinga. Mimi mamangu ameniambia ni mwerevu sana. Mimi ni mwerevu kuwaliko." Unajua mama aliendelea kumencourage yule mtoto. Baadaye huyu mtoto akashika laini na alikaa akiishi akijua kwamba mimi ni mwerevu. Mimi ni mtu ambaye watu wananiogopa. Nikienda shule, nikaendelea kusoma, nitashinda hao wote. Imagine huyo mtoto baadaye ilibidi asome kwa bidii. Baadaye akaingia university, baadaye akatoka kama amepita vizuri. What am I trying to say? Whatever we lament, whatever we talk about our children, kit age tugul nekimwa akobo lagokchok koyookse en kainetab Jesu. Bwana Yesu asifiwe. So mzazi ambaye uko na mtoto, ng'any tuguk chekororonen akobo lakwet. Ongea mambo mazuri kuhusu mtoto wako. Ilenchini daktari, ilenchini engineer, ilenchini mwalimu, na umuombee katika jina la Yesu Kristo. Hawa watoto wanachukua kitu ambayo wazazi wanamwambia. Mausia ya wazazi kwa watoto wetu ni kwamba watoto wetu wakapata baraka, wakapata kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Biblia hakutuacha pale. Mungu wetu ni wa mpango mazuri juu ya watoto wetu. Katika Yeremia 29 verse 11, the Bible says, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you." Nina mipango safi juu ya maisha yako ukiwa mtoto. Na we mzazi hapa unataka kuua mtoto, kumwambia wewe ni pumbavu. Hajafika ile destiny Mungu alikuwa amemwelekeza. Let him explore. Let him continue to struggle in life. Let him continue to work firm academically. Mtoto wetu anaenda Pale Mungu alimtaka kumpeleka. So Mungu wetu ni Mungu wa mipango safi. So tusirudi nyuma kama wazazi, tuangalie ati mtoto sasa amekuwa ni mtu mkubwa, atafanya nini ama ataendelea na kuishi na nani? Nakumbuka tukiwa vijana, wazazi wetu walikuwa wanaangalia sisi vizuri kwamba tuwe pale wakati wa saba tunakula pamoja, tumeenda kulala, anajua umeenda kulala wapi. Lakini watu siku hizi, mtoto hata kama atakuja saa 3 usiku ati amekuwa mtu mkubwa, huyu mtoto atakuwa mtu mkubwa, bado anahitaji our guidance, bado anahitaji kuelekezwa, bado anahitaji kuchungwa kule nyumbani. Now that they are joining form 1, ni nini wanahitaji? Inahitaji kuwatia nguvu na kumwambia enda na ufanye bidii shuleni, enda na utende mema kule shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bado tuko pamoja. Bwana, ni ombi letu siku ya leo tukiwa wazazi kwamba vijana wetu wakaishi wakikutambua katika maisha yao. Asante Bwana kwa sababu umetenda mema kwa vijana wetu ambao wametoka Chontoni, kwa waonekania pale, kwa wapigania, kwa mafundisho yote, jamii ambao walikuwa na vijana wetu, Bwana wabariki pia. Asante ni kwa sababu Bwana wewe ni mwelekezi wetu. Na Bwana sisi kama wazazi tusinene kinyume na watoto wetu, bali Bwana tulete mbele zako kila wakati kwa maombi, kwa kutia hawa mioyo ili wakapate kuishi maisha inayokufurahisha. Tunajua kwamba tunaishi nyakati za mwisho, nyakati ambapo kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia. Shetani anakimbia hapa na pale wakitafuta watu wa kuwamaliza katika maisha. Mungu wetu, watoto wetu ambao tumewaombea, tunajua kwamba wako katika uwepo wako. Wewe ni mlinzi mwema, wewe ndio mwanzilishi na mwisho wa maisha yao. Bwana, asante kwa sababu watoto wetu uliwaelewa and you ordained them. And today we are here proud, God, because you have done them good. We thank you because you are God and none is like you, dear Lord of glory. Lord, we now give unto you our children. Vijana hawa Jehova, tunaachilia mkononi mwako, waendelee kuwakuza, waendelee kuwabariki na Bwana hata kuwatangulia katika maisha yao. Kuna wale wataingia katika shule za sekondari Bwana. Bwana, tunaomba uwepo wako katika maisha yao masomo, walimu wetu ambao watapokea kule shuleni Jehova, tunaomba Mungu wakapate kibali pale na wakaendelee na kusoma na kutia bidii. Sisi ambao tunawachwa nyumbani kama wazazi, Bwana, tufungulie njia pia, ili Mungu tuweze kupata nafasi ya kupeleka watoto wetu shule bila wasiwasi, na tupee fedha Jehova ya kuwalipia school fees. Kuna mzazi mahali hapa Jehova anashindwa vile atafanya, lakini wewe ni Mungu tajiri, Mungu ambaye mwenye fedha. Jehova, naomba mzazi huyu kafungulie njia, kutana na hitaji lake siku ya leo. Baba wetu, asante. Kuna vijana wetu ambao wamemaliza chuo kikuu, kuna vijana wetu wamemaliza colleges. Mungu, wewe ni Mungu ambaye una keti katika kiti cha enzi na unatawala milele. Wazazi tumeweka fedha zetu kwa watoto wetu, kawafungulie njia Jehova, wakapate nafasi ya kazi, ili wazazi wafurahi na watoto wetu pia wakapate kufurahi. Baba wetu, chukua ushukani. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru pia kwa sababu ya mvua. Baba, bado tunaomba Jehova katunyeshie mvua ili Bwana tukapate furaha, tukapate baraka ya kurudi katika mashamba yetu na kulima na kupanda. Jehova, ni wakati wa kupanda, na Mungu tuna imani kwamba utatufungulia mawingu na mvua itashuka, na Bwana shukrani na sifa zitakurudia. Ewe Mungu, pokea sifa zetu jioni ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. We give you all the glory. We give you all the honor because you are God. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Tupige Bwana.
Asante sana Mchungaji Kurgat, our district leader, for that sermon. Neno ambayo ametupatia, naamini ya kwamba haikuwa ya hawa vijana peke yake, bali ilikuwa ni yote Ilikuwa ni kwa sisi sote. Kwa hivyo niliwaambia kwamba wakati tutakapoondoka hapa hatutarudi jinsi ambavyo tuliingia, sababu tutakuwa tumejifunza, tumehimizwa na hata pia tumeelekezwa.